Wanaume, hebu tuje hapa kujifunza kutoka kwa 50 Cent. Aliyewahi kuwa mpenzi wa 50 Cent, Jamila, amewashauri wanawake wote kukataa kuwa na mwanaume kama 50 Cent, akidai kuwa mwanaume huyo alikuwa bahili, ni mchoyo sana. Jamila anasema tangu alipokuwa kwenye mahusiano ya miaka miwili na 50 Cent hajawahi kumpa hata shilingi 10. Mnasikia, hakuwahi kutoa hata shilingi 10. Kile chama cha wanaume bahili duniani, 50 Cent ana kitengo chake. Na zawadi pekee ambayo aliwahi kumpa lilikuwa ni wigi, ambalo mara baada ya kuachana naye 50 Cent aliomba arudishiwe wigi lake. Jamila alieleza kwamba hakuwahi kumwomba pesa wakati wote wa uhusiano huo, lakini mara moja tu alipofanya hivyo, alipomuomba dola 10,000, takriban milioni 26 ya Kitanzania, jibu la 50 Cent lilimshangaza. Jamila, wewe ni mwanamke mwenye nguvu na huru, huna haja ya mwanaume kukulipia bili zako. Hii hapa, shika. Akampatia dola 50 tu, yani 130,000 ya Tanzania. 50 Cent alifanya hivyo na Jamila hakupenda. Akiwa ameumizwa na kukatishwa tamaa, Jamila aliamua kuhitimisha uhusiano huo. Anadai kwamba maneno ya 50 Cent yalimuumiza na alisema hivi: nimekuwa nikisubiri kulisema hilo kwa muda mrefu. Tafadhali acha wigi mezani kabla hujaondoka. Jamila alimalizia kwa kusema, ninajuta sana kumpenda, ni mtu ambaye ni mkali sana kuhusu pesa. Jamila alimalizia kwa kusema, ninajuta sana kumpenda 50 Cent. Kumpenda mtu kama huyu ni kosa kubwa zaidi katika maisha ya mwanamke. Ni mtu ambaye ni mkali sana kuhusu pesa zake. Wengine wanasema kwamba 50 Cent tabia yake hii ya kutotoa pesa ndio ikasababisha mwanamke aliyezaa naye kwenda kufanya biashara ya hovyo na P Diddy. Je, ni sababu ya 50 Cent kuwa bahili ndio maana wanawake wanamwacha na kwenda kwa wanaume ambao mikono yao ni mepesi kama Puff Daddy? Au Jamila alikosa uvumilivu kutoka kwa huyu mwenye kitengo chake cha wanaume bahili duniani 50 Cent? Maoni yako ni yapi? Samahani kwa sauti yangu leo haiko vizuri. Hope umeenjoy, umepata chochote kitu.